Na sita, utaona msichana anashindwa hata kwenda shuleni, anashindwa hata kufanya lolote mpaka hizo siku ziishe, na akienda hospitalini anapewa tu dawa za maumivu ndizo anapewa, si dawa za kumponya. Na akifikia umri wa kuolewa, anaolewa mtu mwingine, kupata ujauzito ni ngumu, hawezi pata ujauzito kwa urahisi, maana ile hali anapoumwa kushika mimba huwa ni ngumu sana. Sasa wamama wanapitia hali ngumu, na kwa maoni yangu, kama Kenya yetu ingekuwa na uwezo, matibabu haya ingekuwa ianzie mtoto akiwa ameanza siku zake, akiwa amejigundua kwamba anapitia hali hiyo ngumu, maana siku zingine zinaenda hata siku 8, siku 7. Kwanza wale wanaendaga siku 7 huwa wanaumwa vibaya sana, maana anaumwa hata saa ingine unaona zile damu zinatoka kama nyama zimekatika kutoka ndani, ni nyama zinaanguka vidonge vidonge vikubwa vikubwa. Sasa huyo msichana anapitia hali ngumu sana. Kwa hivyo matibabu inastahili kuanza wakati ule ule msichana ashaanza kuona siku zake, ndio aanze kupata matibabu kabla hajafikia umri wa kuolewa.
Unahisi kwamba hali hii na ikihusishwa katika mtazamo wa kitamaduni kuhusu hedhi na afya ya wanawake nchini, je, huwa inawaathiri kivyovyote?
Maana katika kitamaduni watu wengine unaenda unapewa dawa, hawajui viwango vya dawa vile unapewa. Yeye anakupatia dawa tu, enda utumie. Ikikushinda nguvu itakudhuru, ingine itakufanya hutapata mimba, mwingine atapata, maana hiyo huwa ni bahati nasibu. Ukifaulu ni sawa, ikikudhuru ni sawa. Lakini dawa za kienyeji shida ni kwamba haina vipimo, watu wanatafuta tu kujifaidi maisha yao.
Kuna mwenzangu ametangulia hapa kueleza, nami ninaunga mkono ni hivyo. Kweli wasichana wanapofikia umri ule ule wa kuanza kupokea hali zao, wanapitia hali ngumu sana. Nilikuwa na wawili ama mmoja anaweza sema hivyo, alipitia hiyo hali ni ngumu sana. Ukienda hospitalini hakuna dawa yote ya kutosha. Kitu anapewa tu ni dawa ya kupunguza maumivu. Lakini mtoto anakuja anakuwa hali mbaya, hafanyi kazi yoyote, ako tu kitandani kugagaa mpaka ile hali iishe, ndio utaona mtoto ameamka, lakini atakuwa mdhaifu kweli kweli. Kwa upande wa serikali yetu, mimi ninaomba kama itawezekana watafute sana kwa bidii dawa hizo, na ziwe ni dawa za kweli na kamili, ambapo mtoto akifikia hali hiyo aende apate dawa hiyo na apone, ama wampime sawasawa wajue ni nini inasababisha. Maana nikikumbuka hali zetu ama umri wangu nilipokuwa katika hizo hali, nilikuwa nafikia, unasikia tu mtu anaumwa na kichwa peke yake na anapokea hali yake mpaka zinaisha siku 3 ama siku 4 inaisha. Lakini sasa hii imekuwa sielewi ni kitu gani watoto inaingia kwa watoto wetu, inaenda mpaka siku 7, inaenda mpaka siku 8 wengine. Sasa ikiwezekana serikali yetu iangalie sana, yani iingie sana kwa undani, itafute dawa hiyo ili watoto wetu waendelee kupata amani, waendelee kupata furaha, hata wakiingia kwa ndoa zao isiwe changamoto. Maana mwingine hata anaweza fukuzwa na bwana, ambie wewe ukipata mimba inatoka, sijui nini, maneno mengi mengi. Maana vijana wetu wa siku hizi hawezi vumilia kama vile mabwana zetu wanavyotuvumilia. Naomba serikali ijaribu sana upande huo.
Namna ndiyo maoni yao kuhusiana na swala hili zima. Joash, naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, asante.